Cha kipekee sana katika kucoordinate kipindi. Mungu akubariki sana. Lakini nashukuru sana kwa wale wote ambao mmeshiriki katika kusikiliza mafundisho haya. Kama nilivyosema, sio mafundisho rahisi. Mafundisho ya toba na matengenezo ni mafundisho adimu kabisa katika kanisa, na mara nyingi swala hili la matengenezo ni jambo ambalo wengi wanalikwepa kwenye kanisa, na tutaangalia hilo kwa kifupi siku hii ya leo, na kisha tutaingia kwenye kipindi cha maombi. Lakini ninamshukuru vile vile Mungu kwa ajili ya Men's Ministry Minnesota. Mungu aendelee kuwabariki, endeleeni kuunganisha dunia kumsikiliza Bwana Yesu kupitia huduma hii. Mungu awabariki sana. Na ningependa tu niwakaribishe, najua wengi mnanifahamu. Ninaitwa Mwinjilisti Douglas Mmari, wengine wananiita Mchungaji Douglas Mmari, yote ni sawa. Nafanya huduma pana ya uinjilisti na kufundisha sehemu mbalimbali. Najua wengi mnapokea video clips zangu nyingi kupitia Nezam International Media, kupitia kipindi cha Bado Liko Tumaini, wengine wanasikia kupitia vipindi vya redio. Kwa hiyo ninawasihi katika jina la Yesu muendelee neno zuri ninalotaka kusema ni kupartner na huduma hii ninayoifanya duniani. Kwa hiyo unaweza kupartner na mimi kwa njia ya maombi, na hilo najua kila mmoja anaweza kufanya, lakini vile vile unaweza kupartner na sisi katika kusupport ministry, na najua unaweza kuwasiliana na viongozi hapa wakakueleza jinsi ambavyo unaweza kuwasiliana na sisi, na kuna namba ya simu iko hapo. Naamini itakuwa baraka sana kwako kuendelea kupartner na huduma ambayo Mungu ametupa kabla Yesu Kristo hajarudi. Sasa najua kuna wengine unasikiliza kwenye kipindi, naomba kama inawezekana kila mtu amute ile anayesikiliza, ili tusio na sauti nyingine zinazoingilia ingilia. Wapendwa, nilipofikiri neno la kumaliza siku hii ya leo, najua ni kipindi cha mwisho siku hii ya leo cha toba na matengenezo, nilihangaika kidogo. Najua wahubiri tunahangaika kwamba niseme nini, nihubiri nini, nichukue neno gani, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, nimeshindwa kupambana nacho, nimeona nikifanye kama alivyosema, ya kwamba wewe unayesikiliza kipindi hiki, na ninatamani sana kama kipindi hiki kitasikilizwa kwenye makanisa mbalimbali, kwa viongozi mbalimbali wa makanisa, ya kwamba wewe Mungu amekuita, Mungu amekuweka kuwa mtu wa matengenezo. Maanake sio wewe tu unatengeneza, lakini mtu utakayesaidia wengine ambao hawajui kutengeneza, hawaoni sababu ya kutengeneza, wanakimbia matengenezo. Wewe umeitwa na Mungu kuwa chumvi, kuwa sababu, kuwa kichocheo cha kwenda kwa mtu mwingine na kuanzisha hilo jambo la matengenezo. Na nitakwambia kwa nini nimesema hivyo. Tuna watu wengi ambao wameharibu, kwa mfano kwenye ndoa. Tunajua mke ni mkorofi au mume ni mkorofi, na kanisa tunaona hawa watu wanavyopambana na maisha, jinsi ambavyo ndoa yao inakosa amani, jinsi ambavyo ndoa yao haina furaha, na sisi tunabaki tukicheka tu, tunabaki tukiongea tu. Nasikia jana walipigana, nasikia jana mume alilala chini, nasikia juzi sijui mke alifukuzwa kule ndani, nasikia. Kwa hiyo hakuna mtu anayechukua hatua ya kwenda kumsaidia huyu mume na mke kutengeneza. Badala yake inakuwa kama habari ya gazeti linalosomwa kijijini, kwenye kanisa na mahali pengine. Wengine wanangoja mpaka mambo yaharibike kabisa, ndoa imevunjika kabisa, mke ameondoka amekwenda, halafu wale waliookoka ambao wameitwa na Mungu wanasema tulijua tulijua tu hao watu wataishia kuachana. Mtu anaua mke, na habari za kuua zimekuwa nyingi siku hizi, kuua mke, kuua mume, halafu watu tunasema haise, kumbe wameishia hapo, tulijua tu hii ndoa wanaweza kuja kuuana. Ulishawahi kusikia kitu kama hicho? Kwamba sisi tunaangalia watu ambao wanaishi kwenye dhiki na mateso kwenye familia na tunanyamaza. Mara nyingine ni kwenye setting ya kanisa, na ndio maana nilitamani niongee na kanisa ya kwamba mtu amekosana katika setting ya kanisa, mzee wa kanisa na mzee wa kanisa hawaelewani, kwaya A na kwaya B haielewani, mchungaji na mchungaji hawaelewani. Kuna ugomvi katika kanisa na tunauona siku zote. Badala ya kutengeneza ule ugomvi, tunamuondoa huyu mgomvi katika cheo. Sasa utakuwa tena mzee wa kanisa, lakini hatutengenezi shida yake.
Tunamuondoa tu. Na watu wengine wameshindwa kuja kanisani, watu wengine hawaendi tena kanisani, watu wengine waliokuwa wanakaa kule mbele sasa wanakaa nyuma, watu wengine waliokuwa wanashiriki meza ya Bwana sasa hawashiriki tena, watu wengine walikuwa wanaimba kwaya hawaendi tena kwaya. Na tunaona na hatusemi kitu chochote. Badala yake tunasema tulijua atashindwa tu, tulijua ni mnafiki tu, tulijua anajifanya tu, lakini tunashindwa kuchukua hatua ya kwenda kumsaidia huyu mtu aliyeharibu katika kanisa. Mahali pengine mchungaji anaanguka, na hapa niongea habari ya viongozi wa kanisa. Anaweza kuanguka hata kwenye dhambi ya aibu kabisa. Badala ya kwenda kumpatanisha huyu mchungaji na Mungu na kumpatanisha na ndoa yake au chochote kile, tunampeleka kwenye mitandao, picha ya mitandao. Ona hapa alikuwa anajifanya anahubiri, hapa ameanguka kwenye dhambi, ameiba fedha, sijui amedanganya, sijui amezini, chochote tunachotaka kufanya tunakisambaza. Swali, kuna mtu yoyote ambaye ameanguka kwenye dhambi ambayo umekwenda kumsaidia kutengeneza na Mungu na kutengeneza na familia yake au na jamii yake? Mahali pengine tumeendekeza hicho kitu ya kwamba mtu anaharibu, na nitoe mifano michache. Nasikia kitu kinaongea kwa nguvu sana ndani ya moyo wangu, na nasema nikiseme tu, mtu anakuja kanisani anafunga ndoa. Kwenye kanisa la Kilutheri kuna liturujia inauliza, je, utakaa na huyu siku zote mpaka kifo kitakapowatenganisha? Huyu mwanamke au mwanaume anasema ndiyo, nitakaa na huyu peke yake mpaka kifo kitakapotutenganisha. Halafu hao watu wanakwenda nyumbani, wanapendana, wanaombeana, wanasaidiana, halafu wameapa, wameweka agano na Mungu, nitakaa na huyu peke yake mpaka kifo kitakapotutenganisha. Halafu vurugu inaanza kwenye ndoa. Mume anakuwa mkali, mke anakuwa mkali, kunakuwa na vitisho mpaka vya kuuana. Halafu mke anaondoka au mume anaondoka. Baada ya mwaka yule mume anapata mchumba mwingine, halafu anamleta kanisani. Kanisa linafunga ndoa ya pili, na swali analouliza ni lile lile la ndoa ya kwanza. Je, utakaa na huyu peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Halafu wanajibu tena ndio. Lakini ametoka kwenye ndoa ya kwanza, hajafa, yuko hai, na yule mwenzi wake aliyemwacha yuko hai, anafungiwa ndoa ya pili. Swali la kuuliza, kwa nini huyu kiongozi wa kanisa hakwenda kushughulika na hii ndoa ya kwanza ili watengeneze, ili wapatane, ili waishi pamoja? Huyu ambaye ameondoka hajafa, unakuja kufunga ndoa nyingine kanisani. Na hizo ziko nyingi, hapa nasema ziko nyingi. Swali la kujiuliza, we mchungaji ulisema huyu akae na mwenzi wake mpaka kifo, amerudi akiwa hai, unamfungiaje ndoa nyingine? Hapa kifo ni nani? Ni wewe mchungaji au ni nini? Mbona unaua, unathibitisha kifo cha ndoa ile? Kuna watu wengine wanahamia kwenye makanisa yetu, wametoka kwenye kanisa jingine kwa sababu wamegombana na mtu, kagombana na kiongozi, kagombana huko kanisa, hataki kutengeneza. Badala yake anakuja kanisani kwetu kama mtakatifu, kama mwema, halafu tunampokea. Hatutaki atengeneze, tunataka endelee kubaki hapa kwetu. Mnanielewa kitu tunachosema? Nataka nikwambie, Mungu ametupa huduma hii ya kuwachochea wengine, ya kuanza kwa wengine ili wapate kutengeneza maisha yao. Sio tuwapokee tuambie achana na yule, achana na kanisa lile, achana na ndoa ile. Hapana, Mungu hakutuita hivyo. Mungu ametuita tuwe chachu, na narudia mara zote, chachu ya matengenezo. Nitasoma neno la Mungu katika vitabu viwili leo. Kitabu cha kwanza nitakachosoma ni Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 5. Sikiliza kwa makini na twende polepole. Mlango wa 5 nitasoma mstari wa 17. Unasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake kama wewe umeokoka umefanyika kiumbe kipya. Na najua wengi nao ongea nao katika mtandao huu ni watu waliookoka. Wewe umempenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unawaambia watu mimi nimeokoka. Ndio, anasema ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya. Mstari wa 18 anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi. Sikiliza kwa makini, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, Naye alitupa huduma ya upatanisho. Nini? Alitupa huduma ya upatanisho. Neno zuri tunalolitumia, alitupa huduma ya matengenezo. Maana yake kutengeneza na watu wengine au kuwasaidia watu wengine kutengeneza. Mstari unaoendelea anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Wapendwa, nataka nikaze hicho kitu kwamba ndani yetu Mungu ameweka hilo neno la upatanisho. Ametumiminia neno la upatanisho. Mungu alitupatanisha kupitia Kristo na sasa ameweka ndani yetu. Hebu na sisi tuwe chachu, tuwe sababu ya kwenda kwa wengine ambao wamekwama kimaisha, wamekwama katika ugomvi, wamekwama katika malumbano, wamekwama katika uadui. Twende tuwasaidie, tuone sababu ya wao kutengeneza. Hili neno gumu, lakini nalisihi liwe ndani yako. Sasa nilipokuwa ninaandaa somo hili, nilisikia kitu kikiongea na mimi, kitu kinachoitwa Operation Jonathan. Operation Jonathan. Operation Jonathan. Na ikawa maombi yangu kwamba Mungu akitusaidia hii Operation Jonathan iwe ndani ya kanisa, ifanye kazi ndani ya kanisa kuanzia kule madhabahuni mpaka kwa watu waumini mmoja mmoja. Operation Jonathan. Na hii nataka niisome katika kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 19. Samuel wa kwanza mlango wa 19. Itasoma mistari michache hapa. Samuel wa kwanza mlango wa 19 unasema hivi: Kisha Sauli akasema na mwanawe Jonathan, tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi. Huyu Jonathan ni mtoto wa Sauli na watumishi wameitwa, lengo wamuue Jonathan. Hilo ndio tatizo ambalo liko, wamuue Jonathan. Sauli haelewani na Daudi, ameamua kumuua. Daudi anamkimbia Sauli, hajui kitu cha kufanya, lakini kuna anayeitwa Jonathan. Operation Jonathan, kumbuka hilo. Mstari wa pili, lakini huyo Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pa siri na kujificha, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe. Yaani anamwambia nenda kajifiche kule shambani, halafu mimi nitakuja na baba yangu mfalme Sauli huko huko shambani, hapo karibu na mahali ulipojificha. Halafu anasema nami nitazungumza na baba yangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Naye Jonathan akamsifu Daudi kwa Sauli. Sasa Jonathan amekutana na baba yake, wako shambani mahali Daudi alipojificha. Anasema Jonathan akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, na Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo, tena ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia, umuue huyo Daudi bure? Sauli akasikiliza sauti ya Jonathan, naye Sauli akaapa. Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hata uawa. Basi Jonathan akamuita Daudi, wako kule shambani, akamuita Daudi, wako watatu sasa, akamuita Daudi, naye Jonathan akamjulisha mambo hayo yote.
Kisha Jonathan akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Sauli ameamua kumuua Daudi. Jonathan ana roho ya mapatanisho, ana roho ya matengenezo. Anajua hili jambo lisipotengenezwa Daudi atauawa. Mimi ninasimama hapo katikati kama mediator ya kwamba Daudi hatauawa. Nitakwenda kwa Sauli, ndiyo naweza nikakosa kiti cha ufalme, ndiyo anaweza kunikasirikia. Kuna gharama ya kulipa ninapokwenda kwa huyu muovu na kwenda kwa huyu ambaye anataka kumuua, japo ni baba yangu. Halafu akaenda kwa baba yake. Nataka wapendwa, tuone mambo machache hapa, nayo yaita Operation Jonathan. Oh Yesu Kristo, tusaidie tuwe na Operation Jonathan kuliko kunyoshea watu wanaoanguka na kuumia na kuteseka na kuona talaka na maumivu na watoto wakihangaika na makanisa yakipasuka na makanisa yakijaa giza. Yesu Kristo, hebu inua Jonathan operation kwenye kanisa letu, Operation Jonathan kwenye jamii, Operation Jonathan katika nchi na mahali pengine, ili wale waliopangwa kuuawa, ili wale waliopangwa kuumizwa, ili waliopangwa kuharibikiwa maisha, Bwana wasiharibikiwe tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hapa nataka tuone mambo machache tu katika Operation Jonathan. Jambo la kwanza, hata kama umesikia jambo baya la ndoa ya mtu, ya mahusiano ya mtu na ndugu yake, mahusiano ya watoto kwa watoto, mahusiano ya mchungaji kwa mchungaji, kanisa kwa kanisa, mambo mabaya yamesemwa, mambo mabaya yanakusudiwa kufanyika. Jambo la kwanza nalokusihi, tafuta amani. Wewe usitafute kuingia kwenye chokochoko, usitafute kutimu up na wale waovu. Hebu tafuta amani. Jonathan, kitu cha kwanza alichotafuta ni kutafuta amani. Najua kuna uadui, najua kuna roho ya mauti, najua baba amekasirika, najua wafanyakazi wataua tu kwa sababu wameambiwa na mfalme, lakini mimi natafuta amani. Nakusihi katika somo la leo, hebu angalia familia fulani, mtu fulani ambaye wameingia katika migogoro na shida kabisa. Naomba utumike kama chombo cha kutafuta amani. Wacha kutimu hapo na watu waovu. Hapana, tafuta amani. Unajua neno la Mungu linasema tafuteni amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu anayeweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Jambo la pili, tafuta ukweli. Nenda kwa huyo mtu, pata ukweli. Kuna watu wengi sana ambao tunawazushia mambo, lakini hatujui ukweli. Hatujui kwa nini watu hawa wamegombana, hatujui kwa nini watu hawa wametengana, hatujui kwa nini watu hawa wanataka kuuana, hatujui. Tunasikia sikia tu kwa mtaani na tunaweza kubeba uongo tukafikiri ni ukweli. Na kusii katika jina, tafuta ukweli. Mimi nimefanya counseling nyingi za ndoa. Mara nyingine napenda kukutana na mwanaume kwanza au mwanamke kwanza, na wakishanieleza ninawaleta wote pamoja, nijue ukweli wakiwa pamoja, niwape ushauri wakiwa pamoja, waondoke katika maelewano na mapatano wakiwa pamoja na kuondoka. Ukisikiliza mtu mmoja, Biblia inasema ukisikiliza mtu mmoja tu, huyo mmoja wa kwanza utamhesabia haki, hujasikia yule wa pili. Kwa hiyo tafuta ukweli. Hapa Jonathan alijua ukweli wa baba yake, alijua ukweli wa Daudi kwamba Daudi hana makosa, Daudi ni mtu mwema, Daudi alimpiga Goliati akamuua, Daudi alileta ushindi kwa taifa la Israeli, Daudi ni mtu ambaye Mungu anamtumia. Alijua ukweli. Kwa hiyo anakwenda kwa Sauli akiwa anajua ukweli. Jambo la tatu, baada ya kujua ukweli, hebu jitahidi kuwaleta hawa watu sasa pamoja. Hawa watu waliokosana walete pamoja. Baada ya kuona nataka amani, nimeshaongea na wao, nimeshaeleza ukweli, hebu walete pamoja. Na kitu unachotakiwa kusimamia ni neno la Mungu. Na hapa tumeongea habari ya mtu anayefungiwa ndoa ya pili na ndoa ya tatu. Tafadhali usimpendelee mtu yoyote, usimuonee huruma mtu yoyote. Hapana, simama katika kweli, simama katika neno, Mchungaji mmoja ambaye aliwahi kufunga ndoa ya mke wa pili kwa mtu mwingine, nikaenda kumuuliza, mchungaji, kwa nini umekwenda kinyume na maandiko? Akasema, wewe bwana, nilimhurumia yule mwanaume, alikuwa anapika mwenyewe, sijui alikuwa anafanya nini mwaka mzima. Wapendwa, hatuna haja kupindisha neno na kuwahurumia watu. Kama umesema umeachana na mke wako, na nimeongea habari ya mke hapa, Biblia inasema kama umeachana na mke wako, wewe uliyeachika usiolewe tena, wewe uliyeacha usioe tena. Ndio Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 10 na wa 11, anasema hapana, msifanye hivyo tena. Na anasema kama mnataka rudini pamoja, muishi kwa amani. Hebu tupatanishe ndoa, hebu tupatanishe jamii, hebu tupatanishe katika makanisa, katika jina la Yesu. Simama katika neno la Mungu. Na nataka nimalizie kwa kusema, wapendwa, sisi tumeitwa kama wapatanishi. Hamu yangu siku ya leo hii, Operation Jonathan ianze na mimi Douglas, lakini ianze na wewe unayesikiliza kipindi hiki. Hebu inuka, nenda kaponye mahali pale palipoharibika, nenda kaponye mahali pale palipovunjika. Uwe chombo cha kwenda kuleta uponyaji katika jina la Yesu. Usiwe chombo cha kusikiliza umbea na kusambaza umbea na kufurahia umbea. Uwe chombo cha kutumika kuleta uponyaji kwenye kanisa, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, jambo la matengenezo ni gumu sana, jambo la mapatanisho ni gumu sana, lakini Bwana, ilikugharimu wewe Yesu Kristo kuacha mbingu, kuacha uzuri wa mbinguni, enzi na utukufu, ukashuka duniani kwa ajili yetu sisi, ili kutupatanisha sisi na Mungu mtakatifu, kutupatanisha na wewe Yesu Kristo, na kutupatanisha sisi kwa sisi. Ndio maana msalaba una ile alama mbili. Alama ya kwanza ni kutupatanisha sisi wanadamu wenye dhambi, wachafu, tuliokuwa tumepotea, tumekwenda mbali, kutupatanisha na Mungu mtakatifu. Lakini kuna alama nyingine inayotupatanisha sisi kwa sisi. Mungu, ninakusihi msaidie mpendwa msikilizaji wangu kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho kwa wiki nzima hii, awe chombo cha kuleta mapatanisho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mjaze mtu huyu, msababishe, mchochee kuanzia ndani, aone sababu ya kutumika. Haijalishi kama ana cheo, ana elimu, hapana, atumike kama chombo cha kuleta matengenezo katika jamii, na ni katika jina la Yesu. Na katika kipindi hiki Bwana, tunaomba sasa kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Tuna wagonjwa wengi ambao tumeendelea kuwaombea kwa wiki hii nzima, wamelazwa hospitalini katika nchi ya Marekani, wako waliolazwa Tanzania na Kenya, watu wanaosikiliza kipindi hiki. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakusihi wewe mponyaji mkuu, ulisema katika neno lako, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Na ulisema katika jina la Yesu tutaponya wagonjwa, tutatakasa wenye ukoma, tutatoa pepo, tutafufua wafu. Na kwa neno lako na kwa nguvu ya neno lako na kwa jina lako tunalituma hilo neno lako liguse watu waliolazwa hospitalini, liunganishe nyama kwa nyama, mifupa kwa mifupa, katika jina la Yesu. Liondoe kila ugonjwa katika mwili na kusababisha uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Lakini tumeongea mambo mengi yanayohusiana na mahusiano na matengenezo. Baba, ninakusihi tunapofika mwisho, wako watu ambao hawajatengeneza na wewe, hawajakubali kutubu na kutengeneza maisha yao na wewe, bado wanaishi kwenye dhambi na uchafu kwa wazi au kwa siri. Ninakusihi kwa kupitia kipindi hiki, gusa mioyo yao, waone sababu ya kutubu dhambi na kufungua mioyo yao na kukukaribisha wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Wako ambao walikuwa wamerudi nyuma kwa wazi au kwa siri, na kusihi katika jina la Yesu, wewe utuponyaye katika kurudi nyuma kwetu, uwaponye watu hawa Bwana, warudishe kwako kama ulivyomrudisha Daudi alipotenda dhambi, akasema rudisha furaha ya wokovu wangu. Kwa hiyo naomba kwa ajili ya huyu mtu, mrudishe kwako Bwana, mpe furaha ya wokovu, mpe kuinuka tena na kuhudumu. Operation Jonathan iwe ndani yake katika jina la Yesu.
Naomba kwa ajili ya wale ambao wanaishi kwenye migogoro na magombano na vurugu na shida kwenye ndoa, kazini, kwenye jamii, kanisani. Mungu wa amani, Jehova Shalom, nakusihi ulete amani kwa watu hawa. Ondoa chuki, ondoa magombano, ondoa mavurugu yote yaliyoko katika ndoa, katika jamii, kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Bwana, leta amani, leta amani. Shetani mvurugaji, shetani muuaji, shetani mharibu, ninakuhamisha kwenye ndoa hiyo, na kuhamisha kwenye mahusiano hayo, na kuhamisha kwenye kanisa hilo, na kuhamisha hapo kazini, hapo chuoni, na kuhamisha kila mahali kwa jina la Yesu. Ondoka na migogoro yako, ondoka na fujo zako, ondoka na uharibifu wako, ondoka na kusudio lako. Tunaharibu mission yako, ishindwe kwa jina la Yesu. Yesu Kristo tamalaki, Yesu Kristo tawala wewe. Tunakutawazisha Bwana katika mahusiano yote katika jina la Yesu Kristo. Na sasa naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia kwenye kipindi hiki na atakayekiona kipindi hiki baadaye katika mitandao, baraka zote za Mungu ziende pamoja naye, nguvu zako ziende pamoja naye, upendeleo wako uende pamoja nao. Kipindi hiki kisiwe cha kawaida kwa watu mbalimbali, kiguse mioyo, kibadili mioyo, kibadili nia, kibadili fikra, kijenge upya ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu, na kiwatumie watu waliofikiri siwezi kutumika, sifai kutumika, wainue Bwana kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu na kuwatuma katika yale maeneo ambayo tumeongea, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu nimeomba, amen. Nataka hapo ulipo sasa utulie, nikubariki kwa jina la Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amen.